Niwaalike watazamaji wetu, na leo nimeona nami kama mwananchi wa Tanzania nijitokeze kutoa maoni yangu kuhusiana na hiki nilichokiona na ambacho kinaendelea kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii na uraiani, na si kingine ni swala la sanamu ama kitu kinachoitwa sanamu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mwasisi wa taifa letu wa Tanzania. Hivi karibuni imezinduliwa hiyo sanamu huko Addis Ababa nchini Ethiopia, tukielezwa kwamba ile ni sanamu ya Mwalimu Nyerere. Mimi ukiniuliza kwamba ile ni sanamu ya Mwalimu Nyerere, ninaweza kukudanganya, lakini siwezi kudanganya nafsi yangu wala kumdanganya Mungu. Ni kwamba ile sio sanamu ya Mwalimu Nyerere, bali ninachoweza kusema mimi ni kwamba ile ni sanamu ambayo imepewa jina la hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini si sanamu ambayo inafanana na yeye. Na baadhi tumezoea kuona labda vinyago ambavyo vinafananishwa labda na wanyama, labda na mtu. Wapo wenzetu wa Makonde huko kusini, ni wataalamu kuchonga vinyago ambavyo unaona kabisa kwamba kinyago hiki kinafanana na taswira ya mtu fulani. Lakini hiki kilichowekwa kule Ethiopia na kuzinduliwa hivi karibuni, nadhani ni busara tu ambazo zinaweza kufanyika kwamba kile kinaweza kuvunjwa ama kikabaki kwamba, lakini kikaambiwa, yani ulimwengu uambiwe tu kwamba hii ni sanamu ambayo tumeipa jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini hapana. Ile sanamu sio ya Mwalimu Nyerere. Tunaweza kudanganya watu, lakini hatuwezi kudanganya nafsi wala kumdanganya Mungu. Na kuwadanganya watu ambao wamekuwa na Nyerere, wameishi na Nyerere, wamefanya kazi na Nyerere, na sisi ambao pia tumemwona Nyerere kabla hajafariki na hata picha zake tu. Hebu mtazamaji, hebu tazama. Tazama picha hii ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini utazame kinyago hiki ambacho tunaambiwa eti ni cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wewe unasemaje katika nafsi yako, mtazamaji wangu? Ushauri wangu ni kwamba ikiwezekana, tukubali sisi kama binadamu, kama viongozi tunaweza kukosea kwa namna moja ama nyingine, lakini tusipotoshe historia na kupotosha kizazi chetu kwamba kikaanza kuamini kwamba kinyago hiki eti kina sura ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapana. Tuseme na mioyo yetu, tuseme na nafsi zetu kama ni je, ni kweli ama si kweli. Na nadhani kwamba ipo haja. Naamini nchi yetu haishindwi, viongozi wetu hawashindwi, lakini pia kwa kuonyesha uzalendo kwa sisi wengine. Mimi ni mmoja wapo ambaye niko tayari kuchanga kiasi chochote. Nitachanga hata kuku ili iuzwe, tuchange pesa, tumtafute mtu ambaye anaweza kutengeneza kinyago halisi ambacho kinafanana na picha ya Mwalimu Nyerere ama na Mwalimu Nyerere mwenyewe, lakini si kinyago hiki ambacho kiko Addis Ababa, kwamba eti ni kinyago cha hayati Julius Kambarage Nyerere. Nadhani watu wengi wanatoa maoni yao, na nimemsikia mtoto wa Mwalimu Madaraka Nyerere anasema alihusishwa kwenye kutengeneza hicho kinyago na procedure zote zilifuatwa. Nadhani mimi simkatalii kuhusishwa, ni kweli alihusishwa. Procedure zilifuatwa, ni kweli naamini zilifuatwa, na kama kuna hela ilitoka, ni kweli ilitoka, na yeye akaenda mpaka huko, ni kweli alienda. Hata kama atawaaminisha watu kwamba kile kinyago kinafanana na baba yake, lakini naamini hawezi kuidanganya nafsi yake. Hivyo ni busara tu, tunaweza kutumia busara ambayo inaweza kutuongoza endapo itatupendeza. Na nimwombe Mheshimiwa Rais, Mama Faraja. Mimi napenda kumuita Mama Faraja kwa sababu ni mheshimiwa, ni kiongozi ambaye ni anasikiliza, ni kiongozi mwenye masikio.
Lakini pia amejawa tabasamu katika moyo wake na maono yake. Anasikiliza. Awasikilize Watanzania, awasikilize wananchi wa Afrika kuhusiana na hiki kinyago. Ikipendeza kitafutwe kinyago kingine, kile labda kibaki kikiwa na jina la Mwalimu Kambarage Nyerere. Wapo hata wanadamu wengine, wapo Watanzania wengine wana jina wanaitwa kina Nyerere, lakini wala si ukoo wa Nyerere. Wengine wanaitwa kina Julius, lakini si Julius Nyerere na wala hawafanani na Nyerere. Kwa hata kinyago labda kiitwe tu jina hilo la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini kisiwe katika sehemu ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba eti kinyago hiki kinafanana na mwasisi wa taifa letu la Tanzania. Hapana, sidhani kama tutakuwa tunaitendea haki mioyo yetu, lakini pia na kizazi chetu, kwa sababu kizazi kinachokuja kinaamini watu wazima wasemi uongo. Tusiwaaminishe sana watu hao wa kizazi chetu kwamba eti kila kitu mradi imesema serikali au imesema viongozi basi ni sahihi. Tuwe wanadamu, tuwe watu ambao ni flexible, na pia kama viongozi pia wa Mungu awaongoze katika kusikiliza na wengine, kuona pia uhalisia ukoje. Naomba nikukumbushe mtazamaji kwamba hebu tazama picha hii hapa. Hii ni picha ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia tazama kinyago hiki ambacho kimezinduliwa hivi karibuni kwamba ni kinyago cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wewe unasemaje? Naomba maoni yako na hapo chini lete comment, like na kushare habari hii ama video hii. Lakini pia viongozi, hebu yachukueni yale ambayo mnaona kwamba yanafaa. Kama mtaona hayafai maoni yetu kwamba ni usahihi, ya kinyago hicho ni sahihi, kinafanana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tunashukuru. Lakini pia tunashukuru kwa nchi yetu kwa sababu tumepata nafasi pia ya kutoa maoni yetu au kile ambacho tunachokiona, ingawa hatujaambiwa kwamba tutoe maoni, lakini kila mmoja vile ambavyo anaona kwamba ikiwezekana kinyago hiki kisitishwe ama kibomolewe, vyovyote vile atavyoona kwamba itakuwa ni picha nzuri, lakini tukaweke kinyago ambacho kila mmoja akitazama aseme naam, hiki ni kinyago kinachofanana na mwasisi wa taifa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ninaamini kabisa kwamba kinyago hiki kimetumia fedha, na waliotumia fedha hizi ni watu walioaminiwa na ndio wametuwakilisha wa Tanzania. Ikiwapendeza, si utamaduni wetu sana, lakini ikiwapendeza viongozi, watu waliohusika kwenye kamati ya kutengeneza kinyago hiki, nadhani ipo haja ya kuwauliza vizuri kwamba waliwaza nini na kitu gani ambacho kiliwathibitishia kwamba wamejiridhisha kwamba wamefanya jambo jema kama kwa niaba ya taifa letu la Tanzania. Ninajua si rahisi sana kuchukuliana hatua za namna moja ama nyingine, lakini wakati hili linapita ni muhimu hata kiongozi akiwemo balozi wetu wa nchi ya Ethiopia na wenzake wakatoa neno, wathibitishe, je, hiki kweli ni kinyago cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye Watanzania wanamfahamu, ama kinyago hiki wamekipa tu jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere? Sijui kama ninaeleweka sana, kwa sababu ni kama namna tunavyotazama matatizo ni tatizo zaidi. Kama sisi wa Tanzania hatuna matatizo tulio wengi ya kuona kwa macho yetu, Basi yawezekana watu waliokuwa kwenye kamati hii ya kutengeneza kinyago hiki na kukipa jina la Julius Kambarage Nyerere, mwasisi wa taifa letu la Tanzania, yawezekana wao wana matatizo. Rai yangu, tujaribu kuwa na uzalendo hata kidogo, hata katika mioyo yetu tu, tuseme na mioyo yetu hata kabla tujasema na watu wengine. Jambo hili nadhani alileti taswira nzuri sana katika nchi yetu na miongoni mwetu sisi wenyewe. Tunatazamanaje? Tunatazamanaje? Kila mmoja aseme na moyo wake. Je, ni sahihi? Si sawa. Kwangu mimi naona si sawa. Lakini kama ni sahihi, asanteni.